Bwana, nimeenjoy. Sasa hivi hivi wife akitoka tu unakuja. Naomba hiyo simu nikuwekee nauli hapo, maana wife mwenyewe ana machare.
Okay.
Baby.
Umekusha.
Baby.
Sema kimeumana.
Like serious. Kweli umeamua kunifanyia hivi Dula? Hivi unakosa kwangu nini sasa? Unanichiti na mwanamke kama huyu kweli? After vitu vyote tumefanya pamoja, kweli unakuja kunifanyia hivi Dula? Eh?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Umekosa nini kwangu sasa? Kwenye kitanda chetu unaleta mwanamke nyumbani kwetu, kweli unaleta mwanamke Dula?
Oh my God.
Mungu wangu. Hivi wanaume nyie mpewe nini jamani? Kama mwanamke mwenyewe na
Wewe ni nani? Mpaka sasa hivi umemshikilia mchawi mwenzetu. Wewe ni nani? Una nguvu gani wewe?
Hello.
Namchukua, tunaondoka. Tuondoke. Tuondoke.
Usikimbie, usikimbie, hao na wamudu. Usikimbie.
Wanatumudu sisi.
Na wewe nakubakiza kama mwenzio.
Unanibakiza mimi?
Nakubakiza kama mwenzio.
Nibakize uone utakavyomdhuru mpenzi wako.
Unabisha?
Nabisha.
Unabisha nikubakize?
Namuua mpenzi wako. Au nimfanyie bubu?
Mchukue mchawi wenu.
Mwambie mpenzi wako akiendelea kutuchezea na kuwazuia wachawi wenzetu, tutakufanya bubu.
Kasongo yeye.
Njoo tuondoke.
Bahati yako tu wife kafika. Hivyo nilikuwa nakaa na huyu nakaa naye mwaka mzima. Na wewe nilikuwa nakaa na wewe mwaka mzima.
Huwezi. Tuondoke. Huwezi. Tuondoke. Huwezi. Huwezi.
Mnaleta uchawi wa mjui mtoto wa nani mimi?
Mama, mama, mama.
Ameondoka. Yaani mimi naogopa wachawi baby.
Hao ungewaacha ndili nao.
Baby.
Yaani mimi nimetulia hapa nashangaa watu wanawanga, nikasema hawa wanawanasisha na lazima wakahadisiane.
Waache bwana waondoke.
Au niwarudishe?
Bwana waache waondoke.
Nitawarudisha.
A few moments later.
Madirisha umenitisha mwanangu. Kumbe mchawi.
Vitu vidogo.
Huwezi amini pale nimetetemeka. Nikasema hapa nijikaze kwa sababu nishakuwa kwenye msala. Uchawi umetoa wapi ndugu yangu?
Niliona umekaza. Sasa kuna kitu ambacho ndugu yangu hakiuzwi. Mimi nimeenda kwa mzee fulani pale, namjuaga nini, nikamwambia bana mzee kuna kidogo hapa. Mzee kanichapa uchawi da. Bana kumbe usije ukaona watu wanakuambia sijui kwenda Morogoro ni masaa 4 3. Kaka ni dakika 2. Mimi kufika pale kwako nimetumia sekunde 30 tu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Madirisha nimekunyoshea mikono.
Lord of Jesus.
Niliona ukakaza ukakaza kaza.
Bwana nimekaza tena kipindi mmeondoka pale nikajifanya kwamba hoya au niwarudishe. Kuna kiishara hata sijui nimekitoa wapi nikachapa hivi. Au niwarudishe, niwalete. Ndugu yangu bwana mimi nimekushindwa.
God have mercy upon us. Sema mwanangu fresh. Bado upo kidogo au tupae?
Wewe.
Tupae. Kidogo. Yaani nakikushika hivi tunapaa juu.
Madirisha niache. Wewe nimekushindwa wewe.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Unaichezea serikali eh? Unaichezea serikali eh? Unanikimbia mkuu. Nachukua bodaboda mimi. Naomba leseni. Naomba leseni, sitaki maelezo mengi. Ipo kwenye simu. Sawa. Unajua kosa lako? Eh?
Unajua kosa lako? Kwanza hujafunga Ramadhani, hujafunga Kwaresma, hujafunga mkanda, na pale na kusimamisha hujafunga breki.
Sasa
Ah, afu usinijibu. Hujafunga mdomo pia. Muone kwanza. Eh?
mkuu.
Nini? Kwa hiyo unahisi kila askari anachukua rushwa sasa? Hmm? Maskari wa sasa hivi wa Tanzania tumeelevuka, tuchukue marushwa rushwa, unanigishia dola mimi. Wakati mimi mwenyewe ni chombo cha dola. Eh? Na nchi yetu ni nchi ipo kwenye jumuiya ya madola. Na ili jua kali dola lazima awepo. Shika hela yako hii. Kwa hiyo umeona kula wewe haitoshi ukataka na mimi nile rushwa. Hapana, hatuendi hivyo. Nchi yetu inanyoka sasa hivi. Eh? Gari na bima.
Bima juzi tu.
Ah, nyamaza, juzi wapi? Yaani huna sababu ya kutokuwa na bima nchi hii sasa hivi.
Imeisha juzi.
Hmm? Unalalamika na bima. NIC wana bima mbili. Third party. Hiyo mtu wa tatu inaitwa hiyo. Bei che 118,000 pamoja na kodi. Eh? Hiyo inamgusa mtu wa tatu. Yule mtu ambaye kwa mfano umegonga mali ya mtu, yule mwenye mali yake, au umemgonga mtu, yule mtu mwenyewe ndio bima hii inamkava. Sawa? 118,000 bei che kabisa. Wewe unahangaika kati. Eh? Wana bima ina comprehensive, bima kubwa hiyo. Ushanipata?
Okay.
Hiyo kwa gari la milioni 10, hiyo ni 413,000 tu kwa mwaka pamoja na kodi. Hiyo inamkava yule mtu wa tatu yule na mali zake, inakava wewe na mali zako.
Sawa.
Comprehensive, bima kubwa. Sawa, bado sijagusia moto hapo. Sijagusia wizi. NIC. Bima, unakosa bima ndugu yangu. Eh? Sawa.
Sawa.
Ingia nani, kuna app, ingia NIC kiganjani ile, uta download, utajisajili huko upate bima.
Sawa.
Kama uwezi nenda nani, wana ofisi Tanzania nzima NIC. Nenda ofisini unajisajili pale chap. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
NIC. Sawa. Huyu nani yako?
Au mteja tu amerequest.
Mteja. Macho yake yanaonekana na kitu. Mambo. Naweza nikapata namba yako labda hapa? Eh? Hmm? Siwezi. Hamna, huwezi jua labda utafunga pingu za maisha. Hmm? Sijui umenipata mrembo. Au sikia? Nipige, piga namba yangu. Piga namba yangu naomba. Samahani sana. System 0652 0652 25 10 76. Piga. Kijana, kachukua bima, kachukua bima.
Sasa sawa mkuu.
Hmm? Mbona umeandika wife?
Okay. Pokea hiyo simu.
Wife.
Kwa hiyo kumbe ndo tabia yako yani. Walivyorudi nyumbani umeungua najua kumbe kuna mengine unayafanya.
Si bima.
Ehe, alafu bima ya nini?
Wife.
Bima ya namba, bima ya nini?
Sasa leo
Chagua moja, upande kwenye gari tukamalizane nyumbani au mimi niondoke tukamalizane nyumbani. Narudia tena. Utachagua kitu kimoja. Upande kwenye gari tukamalizane nyumbani au ukae hapa hapa utafuta baadaye pa kurudia. Naomba upande kwenye gari. Panda kwenye gari.
mimi nilijua tu sura sio ngeni.
Pole mkuu.
Ila si umenielewa kuhusiana na hisia?
Nimekuelewa.
Safi.